Tunaendelea vizuri na operation mbalimbali, lakini kuna kukamatwa kwa wanawake wanne na watoto wadogo wenye umri kati ya miaka 5 mpaka 8 walioachishwa shule na kufundishwa mambo ya silaha polini kule Vikindu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum, kwa operation ambayo tunaendelea nayo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam pia na Pwani, tumefanikiwa kukamata watoto wanne na wanawake wanne ambao hao watoto wameachishwa shule mbalimbali na wazazi wao au walezi wao, mwingine darasa la pili, mwingine darasa la tatu. Kwa hiyo tumewakuta wakiwa kwenye nyumba fulani ya mama mmoja ambaye ametolewa Mwanza, lakini alipofika alikuwa anatumia jina la Kristu. Kwa hiyo hawakutaka jina la Kristu, kwa hiyo akambadilisha akampa jina la Kiislamu na akawa na watoto humo ndani. Wanachukuliwa mara moja wanakwenda kufundishwa mambo haya ya kivita. Kwa hiyo hao watoto inaonekana walikuwa wametoka maeneo mbalimbali hasa jiji la Dar es Salaam. Wa kwanza anaitwa Aisha Shabani, miaka 13, mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Kizange Kitunda. Lakini wa pili anaitwa Asha Shabani, miaka 8. Watatu anaitwa Abdulrahman Shabani, miaka 8, na wanne Fatuma Shabani, miaka 2. Lakini pia hata huyu mama ambaye alikuwa anawatunza watoto amepatikana. Lakini kimsingi wanachoeleza ni kwamba wanajifunza, yani wale watoto wa miaka hiyo ukitaka kumuonyesha mbinu zote, wapi mahala ambako ni pressure point, mahala ambapo akipiga anajua huyu atakufa. Wakikupigia hizo push up huwezi kuamini kwamba ni mtoto wa umri ule. Lakini bado niseme tu kwamba si busara kwa sisi walezi au wazazi wa hao watoto. Hao watoto bado wanahitajika, ndio tunasema taifa la kesho. Tuache wapate elimu ya msingi, elimu ambayo itawasaidia kwenye maisha yao ya kila siku, lakini tusiwaingize kwenye elimu ambayo mwisho wa siku na sana sana watapoteza maisha yao. Kwa sababu fikiria mtoto na miaka 8 unampeleka mpolini afanye nini? Mwisho wa siku atakuwa na maisha gani? Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wale ambao wana imani potofu, sidhani itawasaidia sana.